Rubaba TV.
Ilishawahi kutokea siku moja, labda unapiga story na rafiki yako, mnazungumzia kitu labda fulani, labda bidhaa fulani, labda mnazungumzia magari au labda mnazungumzia chochote kile, na baada ya muda mfupi unaingia katika simu yako na unakutana na matangazo Google au Facebook au wapi yanayoendana moja kwa moja na kile kitu ambacho mlichokuwa mnakizungumzia. Au labda kuna kitu unakifikiria kichwani kwako na labda unakiwaza kuwa nacho, na ghafla unaingia mtandaoni, unakuta matangazo unayoyaona ni exact na kile kitu ambacho unakifikiria. Au labda unashangaa unapata emails au message kutoka kwa matapeli mbalimbali, na baada ya kupokea wanakupa zile taarifa ambazo zinaendana na wewe kabisa, na unajiuliza hii inakuwaje? Hawa watu wa mitandao wanajuaje kwamba nini ambacho unakiwaza? Je, kuna uchawi wowote au ni nini ambacho kinafanyika? Sasa subscribe na bofya alama ya kengele, lakini pia tazama hii video leo, nitakuelezea kwa kina ili uweze kufahamu na kutambua Google pamoja na mitandao mingine ya kijamii wao wanapataje taarifa zako ili kuweza kuletea matangazo ambayo yanaendana exactly na wewe unavyofikiria au unavyowaza. Tunafahamu kwamba watangazaji wa mtandaoni au online advertisers wanafanya kazi na data au taarifa kutoka katika browser lako, huo unatumia Google au browser yoyote ile, ili kuweza kukuletea matangazo ambayo yanakutarget wewe. Ina maana kinachofanyika ni kwamba wewe unapokuwa unapita katika mitandao mbalimbali, wanaangalia hizi taarifa, wana collect zile taarifa au historia yako ya kimtandao kuweza kujua wewe unapendelea vitu gani. Kama kuna matangazo ambayo unapenda kuyabonyeza pia wanafuatilia ili kuweza kujua unapendelea kitu gani, na mwisho wa siku kuweza kukuletea matangazo ambayo yanaendana na kile kitu ambacho unakipenda au unakifikiria, unakitafuta muda mara kwa mara. Sasa unaweza kuwa unajiuliza hawa watu wanapataje hizi taarifa na kwa nini sasa matangazo ninayoyapata mimi ni tofauti na anayopata mtu mwingine kwa wakati ule, na je, wanajuaje mimi napenda hiki kitu tofauti na kama nilivyosema, kuna aina za data mbalimbali ambazo wanakusanya kwa ajili ya kuweza kufanya matumizi yao ya advertisement. Na data za kwanza ambazo wanakusanya zinaitwa clickstream data. Tunaposema clickstream data, hizi ni data ambazo zinakusanywa na kitu maalum ambacho kinaitwa cookies. Muda wote unapokuwa unaingia katika website mbalimbali, kuna kitu ambacho kinaitwa cookies, ambacho kinachokifanya hicho cookies ni kukusanya taarifa au information mbalimbali ambazo tabia zako ambazo unapitia kwenye hiyo page. Kwa mfano, nadhani sio kitu kigeni kwa page yoyote ambayo umeshaingia sasa hivi kuna kitu ambacho kinakuuliza kwamba this website is collecting cookies, do you accept or disagree? Kwa hiyo hapo lazima uchague, na mwisho wa siku unapo agree, mwisho wa siku unajikuta data zako zinakusanywa. Lakini kuna website zingine hata usipo agree ina maana huwezi ukaingia, lazima uagree ili uweze kuingia. Kwa maana hiyo waweze kujua katika hiyo website unatafuta kitu gani, katika website hiyo ni kitu ambacho kipo umekifuatilia, na hiyo inawasaidia kuweza kupata taarifa zako za kitu ambacho unakipenda. Kwa sababu pia kuna aina mbili za cookies. Au unapoingia kwenye website kuna aina mbili za data ambazo zinatumika. Kwanza kuna first party cookies, na maana hizi ni taarifa ambazo au data ambazo zinakusanywa na wamiliki wa website ili kuweza kusoma mwenendo pamoja na tabia zako za kimtandao. Lakini pia kuna third party cookies. Tunaposema third party cookies tunamaanisha kwamba ni zile taarifa ambazo zinakuwa zinakusanywa na watangazaji, na maana sio moja kwa moja ile website, na maana watangazaji wa website zingine au platform zingine huwa wana tabia za kukusanya hizi taarifa kwa ajili ya kuweza kutuma hayo matangazo au kuweza ku advertise na hiyo website. Kwa hiyo lazima ufahamu unapokuwa unasoma, unapokuwa unaingia kwenye website, kabla ya kuaccept cookies, basi ni vyema ukaangalia pia. Sio vibaya kuweza kuangalia ni nini ambacho kinakusanywa na ni taarifa gani ambazo zitakuwa shared. Zingine ambazo zinakusanywa ni search data. Na hii mara nyingi inatumika na Google kwa sababu ni moja kati ya powerful search engine. Hii ina maana gani? Pale mtu unapokuwa unatafuta vitu katika mitandao, unapoingia Google, unapoingia YouTube, unapoingia katika platform mbalimbali, kuna baadhi ya keywords ambazo unazisearch. Kwa Kwa mfano labda unasema sehemu ya kupata hoteli nzuri Mwanza. Kwa hiyo kuna zile keywords ambazo Google wenyewe automatically wanazisave kwa ajili ya matumizi yao, kwa ajili ya kuweza kujua matangazo yapi ambayo wanayapeleka sehemu fulani. Kwa hiyo hiyo pia ni kitu kingine ambacho kinawasaidia sana kuweza kujua wewe exactly katika akili yako unawaza nini au interest zako ni vitu gani. Unapokuwa na tabia ya kusearch vitu mbalimbali, kwa mfano labda una search mavazi au labda una search chochote, basi hata matangazo ambayo unaletewa yanaletwa kulingana na vitu vile ambavyo unavisearch mara kwa mara, kwa sababu Google anakusanya hizo taarifa zako za search data na wanazitumia katika kucategorize advertisers wapi waweze kuweka tangazo lao, lakini wapi waweze wasiweke tangazo lao. Lakini kitu kingine pia ni wanazozikusanya ni purchase data. Hususan hawa ni kwa watu ambao wenye tabia za kununua vitu mitandaoni au watu wenye tabia ya kutafuta vitu mtandaoni. Pale mtu unapokuwa na tabia ya kutafuta, labda umeingia online, umefanya manunuzi, tayari hizo ni taarifa ambazo zinakusanywa. Lakini pia pale unapokuwa online, labda unaangalia vitu fulani na baadaye labda umetaka kufanya manunuzi na umeishia njiani, pia hizo ni taarifa muhimu sana ambazo wanazikusanya kwa ajili ya kukuletea hizo interest. Labda umeingia mtandaoni, umeingia labda bidhaa fulani huitaki, labda umeifuta, ndio maana kuna sehemu zingine unapewa option kwamba kama hutaki kuona hiki kitu basi tuambie. Kwa mfano mtu amechagua hivyo, basi wanajua kabisa huyu mtu apende hichi kitu. Kwa hiyo hizo pia ni taarifa za hasa watu ambao wanafanya manunuzi au wanaofanya purchasing mtandaoni, wanapata taarifa kutokana na tabia yako ya manunuzi, vitu ambavyo unavinunua mara kwa mara, vitu ambavyo unataka kuvinunua au vitu ambavyo huvipendi na vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine umekuwa ukiulizia bei au kufahamu taarifa za ziada. Lakini taarifa zingine ni profile data. Hapa tunazungumzia pale unapokuwa unajisajili katika mitandao mbalimbali au katika website mbalimbali au katika platform mbalimbali. Huwa kuna taarifa ambazo wanakuomba, watakuuliza majina, watakuuliza vitu mbalimbali, tarehe ya kuzaliwa na taarifa kadha wa kadha. Hata unapokuwa unaingia katika profile zako, kuna bio ambazo unaziandika, taarifa za mitandao zako, picha ambazo unapost au vitu ambavyo una like, na vitu kama hivyo. Vyote hivyo vinasaidia sana katika kuwapa taarifa kwamba ni vitu gani ambavyo uko interested na vitu gani ambavyo hauko interested. Mtu anayetumia mtandao, mtu anayetumia smartphone kwa namna moja au nyingine, kuna uwezekano mkubwa sana taarifa zake zikawa vulnerable, au kuna uwezekano mkubwa sana taarifa zake zikawa zinakusanywa na mwisho wa siku hata zile ambazo hapendi labda kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni vyema tu wewe kuwa makini katika tabia yako ya kimtandao, vitu ambavyo unavitafuta au vitu ambavyo taarifa ambazo unazitaka na vitu vingine kama hivyo. Hii ni Rubaba TV, usiache kusubscribe na kubofya alama ya kengele, pia mjulishe mwenzako ili aweze kujifunza na kufahamu vitu kadha wa kadha. Mpaka wakati mwingine na asante.